So that is what usually happens when so sahi angeshafungua live, but because she knows that it doesn't benefit her to open a live, she's still gonna look bad to the Madwanzi. She's choosing to keep quiet so that Cindy can do the work. So Cindy is the one opening the live, anawambia vile ataombea sijui kina nani, ameachia Mungu sijui nini. Nyota iko wapi? Hakuna nyota. Kama nyota iko hawangechukua magari kwa loan. Kama nyota iko, my dear, hawa watu hawangekuwa wanalipa loan magari per month, wangeenda tu wachukue gari ilipwe cash. There is no nyota. Ni wizi. This is manipulation. It is like it is conning. Hakuna nyota eti mtu hakuna kitu kama nyota kwa mganga. I'm telling you nothing. It's all bullshit. Doesn't work that way. Yeah, hakuna. Hakuna hata moja. Hapa TikTok ni mguu niponye. Ukipatiwa pesa and you don't use it properly, that's it, you're gone. You're not gonna rise again. That's it.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Maana nimekuambia it was all a lie. These people are doing anything for content, unanielewa?
Yeah.
So imagine the way they were willing to go fighting each other live. Eti wanajitaka kujidunga mavisu.
Yeah, they are shameless. Gosh.
Yes, it's content and
Ati nimesimama kwa live nasema nilitoa ball. Kesho naenda kutoa ball.
ndio maana ndio hiyo ndio that is the same thing that kina nani wanafanya, kina Nyakwar na kina Jennifer wanafanya sahi.
Nimetoa ball.
That is why in a normal day JB, Nyakwar kama mtu amemuaddress, si unamwona vile anarukanga ashafungua live yake.
Yeah.
Yeah. So unaona hata vile nilimcall out kuongea na vitu mbaya juu ya mtoto aliruka ruka kufungua live. Umeelewa? So that is what usually happens when so sahi angeshafungua live, but because she knows that it doesn't benefit her to open a live, she's still gonna look bad to the Madwanzi. She's choosing to keep quiet so that Cindy can do the work. So Cindy is the one opening the live, anawambia vile ataombea sijui kina nani, ameachia Mungu sijui nini. Nyota iko wapi? Hakuna nyota. Kama nyota iko hawangechukua magari kwa loan. Kama nyota iko, my dear, hawa watu hawangekuwa wanalipa loan magari per month, wangeenda tu wachukue gari ilipwe cash. There is no nyota. Ni wizi. This is manipulation. It is like it is conning. Hakuna nyota eti mtu hakuna kitu kama nyota kwa mganga. I'm telling you nothing. It's all bullshit. Doesn't work that way. Yeah, hakuna. Hakuna hata moja. Hapa TikTok ni mguu niponye. Ukipatiwa pesa and you don't use it properly, that's it, you're gone. You're not gonna rise again. That's it. Opportunity knocks once. Na ndio maana nimwambia hapa by December hapa hata huyu Cindy atakuwa na viewers 100.
What?
I've told you, you'll see.
Nasi Wakenya ni wajinga, they'll still continue buying this nonsense.
They are no, no, no. They are new. Listen, people are going to get tired of the content ya Cindy because content ya Cindy ni kulia, kushuta kwa live, kukunya kwa choo na kuma na relationship. People are tired. Si tushaona mavi kwa choo, tushaona remote ikiingizwa kwa kuma, tushaona relationship, tumeona makojo kwa live.
Makojo tumeona kwa live juzi.
There is nothing new she's gonna bring. She's exhausted all the gruesome options zenye ako nazo, they are gone.
Yeah.
Amejaribu hata kukua kwa relationship na Samir. People got tired.
Ya Samira hata hii kuingiana.
Yes, hizo. So yeye amefika mahali gone. Unaona hii crop ya watu wenye wanapiga kelele hapa, they are all gone. They are all going to go away. Hey, na wewe hukuona jana, we ulikuwa wapi?
Wapi?
Hujaona rafiki yetu boyfriend yake eti account yake ilikuwa banned baada ya game na coins.
Ah, nimeona hiyo clip FYP. Guy, ni ukweli.
JB.
Na vile alivunja bank for him.
JB, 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 wacha azidi kulala kwa class ataoshwa mara ya pili. Koma.
Anaweza kuwa alichukua nini? Alichukua coins zake.
Huyu ashachukua coins alafu Ashachukua coins wanaenda kukula na kina Mwiti, alafu kina Mwiti ndio wanaripoti account yake inakuwa banned. That's what they do. Sivyo ndo vile kina Mwiti wanafanya mboka hapa kwa TikTok. Kwani unafikiria hao wanakula pesa aje?
Wait.
Nani amekuambia Mwiti anaenda kukutolea lion ati juu ako na roho safi? Nani? Mwiti ako na roho safi? Chekesha. Ati akutolee lion, ile lion alitoa pale imerudi kwake already. Cheka. Hivyo ndo vile wana operate. This young Ben 10s on TikTok wenye wako kwa mimi.
So this is meant to get money from Dunia Tena. Na hiyo anajiita Amigo something.
Yes, Dunia is gonna be, he is going to be sending him money again. That is what's gonna happen.
Oh my God.
Yeah, sivyo ndo vile Ben 10 wanakula hawa.
Lakini this is something hata ukiambia Dunia haizi kukusikiza.
Hawezi kusikia, hawezi kusikia because ule kijana ameingia kwa akili yake completely.
Atafikiria you are jealous.
Dunia is gone.
Yeah, tap tap guys.
Yeah, Dunia akili yake ifanyi.
Yeah.
Umesikia? Amemkula complete. She doesn't even know herself. The guy has consumed her. Alikuwa yeye ndio jana alikuwa analilia hiyo account na machozi.
Imagine someone so learned. Eh? Someone who went to school.
Kama uganga na uchawi inafanya kazi.
Anachanganywa na mtoto mdogo hivi.
Kama uchawi, ambieni huyu Amale anipatie huyo mganga kama anaweza kama ni ukweli anafanya kazi, nimalizane na Mwakio na T9.
Alete hiyo mganga haraka haraka.
Alete huo mganga haraka haraka kama ni ukweli tumalizane na T9 na Mwakio kama ukweli waganga wanafanya kazi.
Exactly.
Wacheni upuzi bwana.
Na mimi nimalizane na T9 mbio, lakini T9 nao nasikia wanaishi kwa waganga na madada zake.
Ndio nimesema wacha nikwambie, there is nothing like that. These people are look ati waganga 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 na maisha yao ni mbovu.
Udaku inakuja tu kwa inbox.
Hata ukiangalia maisha yao vile iko hata unashangaa. Look at them.
No, lakini kuna hizi za kufanya wanaume wakae mazuzu. Ndio unataka kuniambia hizo madawa ziko?
Gani?
Hizi za kufanya mwanaume ajui ni asubuhi, ni mchana, ni jioni.
Ati mwanaume juu ni asubuhi ni mchana? Chekesha. Listen, JB, hata wewe
Akiona nimeleta oka kwa nyumba nafikiria ni demu.
JB, you can do anything you want with a man. It's about your power, your will. You just need to be manipulative. It's about manipulation. Ni manipulation, ni manipulation na kuma.
Manipulation kweli.
Kuma inakwanga ni uganga yake yenyewe.
Yenye inafanya mtu aseme tu yeah.
Kuma iko na uganga yake mwenyewe. Ndio maana watu wanaambiwa ukitaka hela ulizia huko, saa ile mtu anataka kuma yako ndio unaipatia.
I mean in a case of hata huyo mwanaume hiyo kuma hapati. Ni wengine wanapewa mbele yake.
Hapati aje? Si anapatiwanga mara moja hata kwa mwezi, na maana anaioteanga.
By the way,
Unasikia? So atajaribu akuwe in his best behavior ndio asikose kuipata hiyo baba.
unaona? Haki hakuna I can't wait mikebe yake to join see what ndio we have this discussion.
Unasikia? I'm telling you.
Sioni?
It's manipulation. I'm telling you it's manipulation, JB. Don't be cheated. It's manipulation. Let me tell you, wale life is all about energy. Kila kitu is all about energy. JB, hebu niambie, mkigrow up hata mkiwa shule, si kulikuwa na wale mademu wenye walikuwanga wamejipenda na walikuwa outgoing and they believed in having a good life?
Yeah. Yeah.
Ukiwaangalia sahii, si kuna wengine wako na hiyo good life?
By the way, wale wenye walikuwa na good life, maybe they came from good families, most of them.
No, but kuna wale wenye walikuwa hawakuwa na good life but they always behaved like they were big and they wanted to do good and they really believed in doing good and achieving good things.
Yes. Yes. Mm-hmm. Yeah.
And do you know that today they are those achievers? They achieved the things that they wanted.
Yeah.
Everything you desire is about your attitude and your surrounding. If you are completely positive about what you desire and you call for it, it will come to you. That is what happened. Yes, and it is that same power ndio waganga wanatumianga.
Manifestation.
Unasikia? Mganga anakupatia the power to believe in yourself and what you're doing.
Mimi ukiweza nifikisha kwa mganga kwanza, mganga lazima akuwe ni tajiri.
Sasa si ndio maana nakwambia unasikia sasa.
So huyo mganga lazima niexplainie kwa nini yeye hana do yenye mimi natafuta kwake.
So mganga ile kazi yenye mganga hufanya, mganga anatumia energy yake kukupatia power to believe that you are going to achieve whatever you desire. Unasikia? So hivyo ndo vile anakwambia, and while they are doing it, wanakwambia nani na nani ni mbaya wako, so wanakuwa isolate, then now you have the energy around you for yourself and you claim that power for yourself.
Then you start seeing things happening to you, then you start believing ni ule mganga alifanya nini, alikufanyia. No, you have just changed your attitude and then you're manifesting and proclaiming and claiming the things that you desire from what you learned from huyu mganga. That's what's happening. It's not ati nini, it's about your attitude. Uchawi, it's energy. Uchawi na uganga ni energy, hakunanga kitu ingine. Umesikia? And that is why it works for some people, because there are people who use that energy to harness power for themselves and gain it for themselves, so that they center themselves in the conversations and in their lives. Umesikia?
Yeah.
Yeah. So anaitisha mazuri yaje kwake kwa sababu ana believe that is what
I guess it's the way all of us believe like there's heaven. We will like tukue na wings to fly.
Exactly. Imagine you have not seen heaven but una believe kuna kitanda ya gold iko mahali. Tena unasema wacha nipatie tu huyu mtoto mwenye ananiomba pesa pesa ndio haki niende heaven. That is what usually happens with waganga. They convince you about what is beyond reach or touch, and then you believe in it and embrace it, and then you get that energy around you. And so what you call upon comes to you. That's what happens. Unasikia? Even though vile energy zina work, and even that's how spirituality works, by the way, JB.
Yeah, true.
Yeah, yes. So a lot of these things.
True. Hakunanga kitu yenye wa real like that statement when you tell them, oh, mnasema sijui heaven you will sleep on sijui golden beds and sijui white Buy those things here, enjoy them because there's no heaven.
Iko wapi? Your heaven, ona, your heaven is here. Wenye wanaweka ati wanakataa
Me, I got tired when my mother told me like heaven is actually here on earth. Then I was like, oh, I grew up knowing I will have wings.
Can you imagine ati unakataa kulalia bedsheet za white? Ati unakataa kulalia bedsheet za white ati juu ziko mbinguni.
So I was always misled.
Chekesha. Nani amewahi lalia bedsheet za white akarudi kutuambia? Hebu mtuambie mwenye amewahi enda heaven akalalia bedsheet za white akarudi kutuambia eti alilala kwa bedsheet za white. Guys, have you ever wondered why people wenye wamekufa wanaendanga wakienda? Hawajai kuja kuambia guys nilienda hivi.
Hata wenye walikufa in 1830.
Even the people, JB, even the people that you love deeply, they never come back to tell you the story of death.
Yeah.
They never come back to tell you what happens to them when they are dead. Hakuna. Hakuna mtu hata mmoja ashai kuja kukuambia nilienda pali pa. Nothing like that. Nothing. There is no one that has died and has come back to tell us the secret of death. And I'm telling you guys, ni vile tu hamwezi kuamini.
Yeah, that is it.
There is no life after death. The life that you have is here on earth. If you don't live it, you don't cherish it, you don't enjoy it, you're gone. Ati wewe umeweka kuma kwa suruali ya white, hutaki kupatiana huko nje ujienjoy. My dear, mtu itakula.
Itakulwa na mchwa.
Mchwa itakula kuma yako kama kuna wanaume wangeikula na ujienjoy, my friend, we ni shauri yako.
Hii Diana umenishinda tabia.
Life is so short, I'm telling you, don't keep yourself for anything. Let me tell you, JB, do you know Mimi, that's why this idea of people saving money, I don't believe in it. I don't. Mimi siko hivyo. Mimi, I live for the day. JB, I live for the day. I live for today.
Yeah.
I don't live for tomorrow. Because today is what I know. Okay?
Yeah.
Unasikia ile wimbo ya SDA ya? Hmm? Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine.
Be mine.
So help me today, show me the way, one day at a time.
Show me the way one day
Unasikia?
Hmm.
Today is what you know. Today is what you live for. Imagine JB, umefanya kazi, umesave pesa kwa account, alafu vinyangarika zingine wenye hata hawajali watoto wako wanaenda kukula hiyo pesa yako yote. Onako pesa ya Boaz pale iko sahi. Boaz pesa yake imekulwa pamoja na wanawake wenye hata hawana relationship. Hata wanawake wa US wamekula pesa ya Boaz.
Imagine. Na ujue kuna mtu aliniambia sister yake atazikwa ng'ambo.
Sasa oh,
Oh, yeah, I really feel bad for the parents. Like they won't even have to raise their daughter yani.
enjoy your days when you still can, JB.
Yeah.
Hapa kwa dunia ndio unakula, unapika na unaenjoy. You go out Fall in love, be loved, give love back, be around your children, show them everything that you... Mimi, JB, the greatest gift I've ever given my children is education, and I don't regret it.
Yeah.
And that is the thing that hata niki exit leo, I know my kids are empowered. I'm not afraid because I never got that opportunity with my mom.
Yeah. Wow. Koma, Kenya High School.
Yes, nasema ndio nakwambia. No, I'm saying like I never.
You went to the best school then.
Yes, I did, but I did not get the opportunity to understand the value or even to understand the value of education, because at that time parents walikuwa wakali, ukienda kudance unachapwa nini nini.
Or to continue further maybe. Oh yeah. Yeah. Yeah, true.
Yeah, but we are at a place where we are communicating with our children.
Yeah, true. That is true.
Me, I am so glad I'm at a place where I am telling my children about death. They know that if I die today, they got me.
Nijikute nikiongea na watoto wangu juu ya.
Yeah. So those are the things that we need to leave our children with. Empowered children are way better any day. Hakuna haja ya kuachia mtoto ma thousands kwa account na hayuko empowered. Empower your children so that they know how to survive in this world. Kifo, kifo iko.
Yeah, maybe that is very.
If you don't teach your children survival skills in this world, you're done. Give that power to them. Teach them survival skills so that they don't come to TikTok waanze kunyonga na kina King Master. Wasianze kushtuka wakiona mtu anaendesha gari kubwa. Teach your kids.
Yeah. That is very.
Yani,
I'm still asking myself why King Master was so aggressive towards me. This is someone who has been humiliated.
he was aggressive towards you because you are a person who can see through their bullshit and they don't like that.
Yeah, nilikuwa na mali safi yani.
The cartels don't like it. Kwani wewe unafikiria Mwitia nitakangi kwa nini?
By the way, yes, unajua Mwiti anaweza ingia place maybe kushout. I'll give an example of maybe all of us we are calling the same out the same person. Ataingia heri asimame the other side because of my presence, like because of what area asimame huko ndio ni kama anifanye ni feel uncomfortable nitoke ndio nimwache.
Exactly. Ataanza kukutusi.
Tena arudie kusema the same same thing.
Na ujue wote makateli wako na tabia moja.
Okay.
Tabia moja ya
Hata time ya accountability si alikuwaga anatutusi, lakini anaenda anasema tunapatana mahali anatutusi, anaingia kwa live yake anasema the same same thing yenye sisi tulikuwa tunasema.
na wote wako na tabia moja. Tabia hiyo moja yao ni matusi.
Yeah. Hey girl.
Yeah, they don't want to have conversations, wanataka kutusiana.
Yeah.
That is how they behave. Unaona?
Yeah.
So hapa kwa hii TikTok, I told you this is a platform penye 3/4 wako na low IQ. Ndio maana hii content ya uganga ina sell.
Yeah.
Yeah. Watu wako na makili pomblo, akili ndogo na vichwa pomblo, maduanzi. That's why content ya uganga ina sell. But in a normal setting, that should be a bullshit story that should be dismissed upon arrival.
Yeah.
Umeelewa? All of these people, they're all dirty. They do their dirty games and gimmicks, but it's all going to go. Sahi, bali wamefika, the desperation, it has reached the end. Yeah. Itafika mahali wataanza kudinyana kwa live. Ngoja utaniambia. Yeah. Itafika mahali wataanza kutoana masuruali wakitombana live.
Now is Nyakwar married?
Yeah. Nyakwar has a husband. Si ako naye? Lakini ukimpata hapo, Mimi napendanga mboro. Ile mboro kubwa ukiniona naye napenda ile mboro kubwa, mimi nakuambia na muta na mwanaume nalamba kuma yangu. Asa, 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 asa.
Guy. Na mtoto sahii ako hapo kando.
Imagine, and a child is beside her.
It's really sad. We?
There are things we should not even be laughing about. Like, it's sad. It's sad. It's sad to watch. Unaona? It's very sad to watch.
Hi Winnie.
It's crazy.
Yeah. Hi Winnie.
Unaona? Nani ameona Sabrina?
Ati Zakayo family.
Nani ameona Sabrina? Sabrina aliendanga wapi? Wewe mbona una add watu hapa?
Nimeona Zakayo family nikaona ni mtu familia. Hata alikuwa ananikalia zabu. Mambo.
Safari poa.
Yeah.
Ni nani?
Nimechukua mtu tofauti. By the way, venye umeongea juu ya Sabrina nimefikiria hata ni yeye kutoka kwa picha.
Who is this?
Ha?
Sister divorce.
Huyu ni nani?
Ati sister yake nani?
Wiki.
Oh, Kiki Boss Queen. We ni mrembo. Ah.
Wako mrembo.
Yeah. Yeah. No, ali request hata nikafikiria ni nani. Yeah, we are having a chat.
Umejua vile Kiki Boskin amekuwa kitu chamba kwa comment section.
Wapi?
Kwa FYP.
Kijinga na alikuja guy. Bosi nani anakuwaga na shida gani lakini? Ama tuache sisake ashuke ndio tumchambe.
Sijui kama anahitaji maombi ama ni nini. Sijui anataka nini.
Hebu shuka ndio tuchambe sisako. Matako kubwa.
Hebu mshushe because sisi hatutaki mwanadamu imwagikie.
Hatutaki damu ikumwagikia.
Shuka.
Acha disconnect. Disconnect Zakayo family. By the way, okay, bye. Vile uliongea juu ya Sabrina, niliangalia picha venye alirequest immediately na kuangalia nikafikiria ni yeye. Amechange jina. So Sabrina nimemwona Kisii akikula ugali hivi.
Haezi panda.
Nails huko.
Msichana mshamba, unakumbuka ile siku alikuwa amekaa kwa live na suruali yake ilikuwa chafu.
Uongo.
Yeah, she had a very dirty underwear na amekaa tu na hiyo suruali yake hapo ati ametengeneza video. Like I don't get it.
Unajua kudisconnect. Alitengeneza video akapost.
Alikuwa amekatengeneza video akapost hivi na matiti zake hivi nini na manini yake naye ndio hiyo.
Yeah.
Suruali yake ilikuwa inaonekana but it was dirty. She had a dirty underwear.
Yeah. Hebu nichukue simu 1 minute. Waambie washuke please.
Mimi siwajui, wewe ndio umewapandisha. Ehe, guys, we JB anataka kurudi huko kwa live yake. Mimi mnataka kumalizana nyinyi. Nimeshawaambia story ya uganga ni ya ujinga. Story ya uganga ni ya ujinga. Ni mboka acting. Wametengeneza hiyo mboka, mmefall for it. Sasa wanataka kupiga kelele ni ati mbora mwanawekana kwa chupa. Wajiweke hata kwa nini? Kwa vitu chupa ya Coca-Cola. Who cares? Ah, koma, kwani ona huyu JB ameingia kwa chai. JB ameingia kwa chai. Ameingia kwa chai. Umeingia kwa chai yani?
Hapana, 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 nilikuwa nachukua simu ya Beauty. Hebu tu nini?
Oh, anasemaje Beauty?
Anakam, she was coming. Alikuwa ananiambia she was coming, so.
Oh, kupanda hapa. Oh, that's good.
Yeah.
Beauty naona kama na Angelina anamtafuta.
Anamtafuta kwa nini?
Anataka kumrecruit aingie kwa WhatsApp group ya kuplan presidential bid.
Oh, ni vile kwanza aliongea story za posters pia. Amegundua Beauty ni msmart eh?
Yeah, she wants to.
Alicharaza Mrs. Mapunda. Mrs. Mapunda anakuwaga by the way. Ni kama aliblockiki nini studio yangu, simuonangi.
Sijui. Me, I don't care, I don't watch her. Lakini nimecharaza huyo mwanamke mi presidential candidate wana bileo. Lakini sijamcharaza sana, yeah.
Leo nitamtafuta.
Sikutaka kumcharaza sana because alikuwa amekuja penye tulikuwa akapanda kwa platform ya Beauty alafu anasema it's Beauty that I want to talk to na tuko hapo. Like sort of kutuambia eti anataka to mute.
Aligundua ni msmart.
Nikamwambia takataka shuka chini. Beauty hayuko hapa.
Shuka, shuka chini takataka hii.
Eh, mwambie Beauty hayuko hapa. Koma. Yeah, Jacinta amesema Kenyan TikTokers are getting desperate. Yes, they are because there is no more money.
Yeah.
Unasikia? Na magifters, wacheni ujinga. Wacha wajianike vile wamewaweka kwa chupa. Don't gift any of them. Hata wakikuja kuanikana, don't gift them. Look at them, waangalieni na macho, watachoka na hiyo content yao. Hebu amko ni dansi kidogo, nimekumiss. Wacha nikuwekee wimbo hapa.
O mimi?
Eh, nimekumiss.
Haya niweke basi. Bora isianguke. Moja alafu Lakini utaamka tu dance eh?
Nimekumiss. Ngoja. We, koma.
Na usiweke zile za wababa. Gone are the days.
Mm-mm. Koma. Baba yupi?
Zile za wababa Wajaluo wa rumba.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.